Ukitafuta jawabu mbali utalikosa, lakini jawabu unalo mkononi. Haya ndio mambo inabidi tuwe tunazisoma changamoto. Njia ya pili kulitatua hili, si nasari hii mmeiweka? Tupo pamoja jamani? Au si nasari? Sasa si mtaweka darasa la kwanza? Tumeelewana jamani? Ehe, darasa la kwanza si ndio wale wale wenye kusoma hapa? Sasa ataenda tuition wapi kama sio kwako? Sijui mnanipata? Sijui mwanielewa? Hiyo ndio njia ya kuyatatua tu. Lakini haiwezi katatuka siku mbili tatu. Ni kwa muda. Sababu tayari wewe si wanaitwa waende skuli nani, waende skuli kwa ajili ya tuition, na wewe ndio unao. Hii nasari yako imekuwa nini? Ni school. Tupo pamoja? Kumbe sasa utawapangia wewe mwenyewe vilivyo na namna watavotaamali. Wenye kuingia muache, watafute nafasi wenyewe. Sababu hayo tunayozungumza, ukipoteza tu pointi hutoelewa kitu. Sababu haya tunayozungumza mara nyingi sana hayazungumzwi. Mimi nataka kutanabahisha. Na ndio maana Allah akasema wamaja'ala Allahu fi jawfi rajulin min qalbaini, hakumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mja wake awe na nyoyo. Ndio maana salamu ikawa, kutoa salamu ikawa ni sunna, sababu unaweza ukamkuta mtu ambaye ashughulika, usimtolee salamu, sababu ukimtolea salamu hili analolishughulikia atalikatiza. Hana nyoyo mbili kwamba aendelee na hili na ajibu nini salamu. Ndio maana ukiingia darasani hutoi salamu alai, salamu alai, unaingia unakaa. Kwa hiyo muaache mwenye kafika, aliyefika kachelewa ataingia atapata nafasi. Wewe fuatilia mada vizuri. Kulitatua hili tatizo ambalo linapelekea leo hii mwalimu wa madrasa aonekane hataki maendeleo, ni kila chuo cha alifu BTC, tumeelewana, kiwe kina nini? Skuli basi. Huo muda wao wa tuition mtaugawa vizuri. Wataendelea na tuition yao ya nini? Ya shule, na huku wanasoma nini? Wanasoma dini. Sijui mwanipata? Sijui mwanipata jamani? Hivyo na kuombeni tujaribu kubadilishana mawazo. Na kuombeni tujaribu kubadilishana mawazo. Kijiji chetu cha Gongo, kwanza nauliza swali. Tunao ushirikiano? Na? Tunao? Wallahi? Mbona mwanza kusita sasa ninavodadisi? Sauti zimeteremka. Tunao? Ushirikiano naulizia sio akafa mtu tukakushanyika. Naulizia ushirikiano hajafa mtu bado. Nani kati yetu leo kafanya ziara ya jirani yake wa nyumba ya saba? Majirani wangapi? Wawili tu. Jirani yako nyumba ya saba. Nani kafanya hiyo ziara?
Haipo.
Kama haipo, kumbe ushirikiano haupo. Tutalazimika tu kukushanyika. Amefariki mtu, mtu akao, kama sikuenda watanionaje? Naomba kukuulizeni swala jingine. Gongo tuna vyuo vingapi? Gongo tuna vyuo vingapi? Chuo kimoja cha dini.
Sio kijiji.
Kwa mtaa mmoja tuna Gongo na mitaa mingapi?
Hiki hapa
Ah, basi ndio kijiji. Kama kidogo mtaa ndio waita mtaa wa Gongo au kijiji cha Gongo?
Ndio.
Mtaa wa Gongo. Haya, ni kijiji gani hiki? Eh? Jamani, twende taratibu. Na ndio maana nikakuombeni usishughulishwe na mtu aliyoko jirani. Ukishughulishwa na mtu aliyoko jirani atakupita. Kina mama, tupo hapa katika fikra ambayo hukuizoea. Lengo letu ni lile ambalo unaolihisi ni tatizo lako maishani lisimpate mwanao. Likiwa limemwepuka mwanao, ina maana utu uzimani utakuwa una uhalisia wa mtu atayekushughulikia bila mashaka. Kwa hiyo tujaribu kwenda pamoja. Mimi ndio ninaendesha kikao, ukiwa una swali niulize mie. Maswali yote ninayokuuliza usije ukadhani kwamba sina jawabu. Jawabu ninalo, ila nataka kukuvuta tuende sambamba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza maswahaba, je, mnajua? Tumeelewana? Kwa nini alikuwa anawauliza hivi? Kumtoa yule ambaye fikra imeenda wapi? Nyumbani, amrejeshe wapi? Darasani. Mimi bado nakuulizeni, je, mnajua? Na bado mnaenda nyumbani. Hapana, tusiwe hivyo. Tutakuja kukosa maendeleo maisha, sababu fursa twazitumia sivyo. Yalla, nilikuwa naulizia ushirikiano mpaka nikafika hapa paitwa wapi? Mumesema Gongo. Ndio nikauliza, je, Gongo ni mtaa au Gongo ni kijiji?
kijiji
Ni kijiji. Haya, kama ni kijiji tuna mitaa mingapi kijijini hapa? Naam?
Mingi sana.
mingi.
Mitaa mingi. Yalla.
Kuna Kongo, kuna Jitenge, kuna Maungweni, Mchangani,
Tayari eh?
Na zaidi.
Tuna kijiji kinachoitwa nini? Gongo. Na Gongo ina mitaa. Naomba kukushaurini. Na kabla ya kukushaurini na kuulizeni, mnisaidie. Je, sote tulioko hapa twatoka mtaa wa Gongo au tumetoka mitaa tofauti? Mitaa tofauti. Asanteni sana. Kumbe sio watu wa Gongo tu, au vipi? Ni mitaa tofauti. Kumbe nazungumza na jiji zima. Aha, mashallah. Ustadh, wakaa mtaa gani?
Naam. Kianga.
Kianga uko mbele.
Ustadhi akaa kia? Kumbe tutaondoka na ustadhi. Na mimi Kianga ndio waliko wenyeji wangu. Mimi najua mtaa anaokaa Sheikh. Mtaa wa Gongo. Kataeni. Akatae mtu kwamba si Gongo.
Jitenge kwa wazee Jitenge.
Jitenge kumbe. Ah, kwa wazee kwake Gongo. Yalla. Ikiwa hali ndiyo hii hapa kijijini tuna vyuo vingapi? Hiki chuo kipo Gongo. Kuna vyuo vingapi?
Vitano.
Vingi.
Kuanzia viwili ni vingi tayari. Kwa hiyo yeyote ataijibu kwa namba na yeyote ataijibu kwa jumla jamala kwa neno vingi, wote wamepatia. Yalla. Hivi vingi kuna siku waliwahi kukaa wakakutana?
Hamna.
Naomba jawabu. Hivi vingi kuna siku waliwahi kukaa wakakutana? Naam?
Yaani vile
Nazungumzia madrasa. Nimeuliza kuna vyuo vingapi, madrasa ngapi?
nyingi.
Tayari eh? Eh. Kwa hiyo ndio nauliza madrasa ziliwahi kukaa kwamba leo madrasa. Nani kati yenu ni mwalimu wa madrasa?
Jamaa wenyewe kani kule.
Wote wazi wale.
Naam?
Wote wazi wa madrasa.
Usinini ndo tupate
Nauliza mwalimu wa madrasa.
watu wote hapa. Kula mama.
Jamani tuni huku.
Mwalimu wa madrasa kati yenu ni nani? Hamna? Sasa mmejuaje kwamba madrasa ziliwahi kukaa zikakaa pamoja?
Wanaitwa, wanakwenda wanafunzi.
Eh? Mimi sizungumzii wanafunzi. Nilichozungumzia madrasa.
Hazikani.
Naam? Mwalimu Ali? Ndiyo, yeye ni peke yake amewakilisha chuo chake. Ndio maana nikauliza na mwingine nani ni mwalimu wa madrasa au amewakilisha chuo chake. Kwani wapo vyuo tofauti, wapo chuo kimoja? Vyuo tofauti eh? Ala. Madamu mmeungana ni kitu kimoja basi. Mimi nazungumzia madrasa. Nimeuliza idadi za madrasa mkasema nyingi. Naam? Siulizii wanafunzi, naulizia nani mwalimu wa madrasa.
Kwenu nyinyi nani mwalimu wa madrasa? Kwa muhadhara
Eh? Hata kama atakuwa mwanamke mwalimu, mimi sijasema mwa kiume au wa kike.
Sikiliza hili swali una
Ni sababu hamjazoea mazungumzo kama haya. Na kimaksudi nafanya hivi ili kukutoeni katika masuala ya mazoea.
bado tafika. Hajazoea kweli hao. Kwa hiyo haja.
Mazoea siku zote ndio yanayoturejesha nyuma. Kila yeyote mwenye kusoma elimu asome kwa ajili ya ajira, sababu ni mazoea. Matokeo yake umemaliza kusoma leo, unakaa kazi una kichwa. Sababu hukwenda shule, hukujiuliza wenye kuajiriwa sababu gani zinazopelekea waajiriwe. Kuna wengine wanaajiriwa bila kuwa na vyeti, au hamna habari? Tuepuke mazoea.
Mazoea mabaya ya zote.
Samanini eh? Nilikuwa mwalimu wa zamani wa Laurent miaka 17 iliyopita. Nimeenda nikasoma elimu ya dini kwa changamoto za maisha, nikaacha kazi. Sio kwamba natafuta ajira. Nina ajira. Nimeacha kazi nikaenda kusoma. Changamoto za maisha, ukosefu wa maendeleo ndio lililonipeleka mie. Nimeenda kusoma elimu ya uendeshaji baada ya kusoma elimu ya dini. Nimetoka nikafika chuoni nikasoma elimu ya dini. Nikahitimu chuo. Baada ya kuhitimu chuo nikaanza tena alifu kwa ujiti, nasoma elimu ya uendeshaji. Nilivyounganisha hizi elimu mbili pamoja, ndio nikakuta kwamba kumbe ni uongo tunavyoambiwa kwamba kuna elimu ya dini na dunia. Sababu kule kwenye elimu ya uendeshaji nimesoma nje ya Kiarabu. Kule kwenye elimu ya uendeshaji tunayoita ni elimu ya dunia, tunasoma kala Allahu kala Taala, kila wanalokuambia wanakupeleka kwenye Qur'ani, kila wanalokusomesha wanakuletea hadithi. Yote yamo ndani ya Qur'ani, yote yamo kwenye hadithi. Lililokuweko ni kwamba wale waliotutangulia kusoma hii elimu ya uendeshaji au elimu ya mazingira, tumeelewana, walisoma katika nchi zilizokuwa hazina imani ya dini ya Uislamu, ndio wakaondoka na miondoko hii. Wasomi tuliokuwa nao ni wasomi wamesoma Urusi, Urusi wapi na wapi na Qur'an. Sijui manipata. Hesabu tunavyokuwa tunaambiwa kwamba hesabu ni elimu ya dunia, lakini hesabu imezaliwa msikitini. Walivyokuwa wanafanya hesabu mashehe, hesabu ya mirathi, hesabu ya zaka, ndio mathematics ikazaliwa. Hatuna habari hiyo hesabu yaitwa nini? Algebra ni jina la shehe Alija. Ishini kwa mazoea sasa.
Mimi nimeamua maisha yangu, nimeamua nitakaa hivi hivi kuhamasisha, sitoenda ajirani.
Washazoea kupea maya tu hao.
Nitakaa hivi hivi kuhamasisha. Kwa hiyo nakuombeni katika mazungumzo yetu haya tuepuke mazoea. Narudi kwenye maswali yetu. Kwa hiyo mjitahidi msifanye mazoea. Madam tuna vyuo zaidi ya viwili, ili tujipatie hapa maendeleo, ni taasisi zilizokuweko ndani ya kijiji chetu chenye mitaa zaidi ya mitano kuungana. Maana taasisi zenyewe zikiungana kuwa zinabadilishana mawazo, zinaweza zikawa hata taasisi zenyewe ni sababu ya serikali kupungukiwa na mzigo, sababu raia wanatarajia dawa za serikali. Nyinyi mkitengeneza hapa hospitali, tumeelewana, tayari mmempunguzia serikali mzigo. Mwamwambie kwamba serikali, sisi gongo twajishughulikia wenyewe. Bajeti yako ya gongo usiilete hapa, ipeleke Chake. Sijui mwanipata. Sasa naomba kukuuliza, chuo chetu na chuo cha jirani na cha jirani, mwahisi yepi yaliyowapelekea hadi leo hii hawakupatapo kukaa? Kama hayo hayatutokeza, tusidanganyane kabisa. Kamsomeshe mwana, ataenda chuo kikuu, atarudi na gamba, atakaa ndani kwako. Hizo pesa ulizokuwa mpeleka chuo kikuu asome, tupo pamoja, bora ungezitumia ukanunua urojo watu wakashiba. Ulikuwa wampeleka shuleni, wajinyima, wakaanja njaa, arudi na gamba analo, ajira hana. Umefaidika na hizo pesa? Sijui kama tupo. Maendeleo yenu mtayapata kupitia taasisi. Madrasa ni taasisi. Skuli ni nini? Ni taasisi. Hospitali ni nini? Ni taasisi. Lau mkiambiwa baadhi ya nchi zilivyoendelea hamwezi mkaamini. Ni hivi hizi madrasa tu ndio zimeinua nchi ikaja juu. Lakini watu waliepuka kwanza nini? Mazoea. Nani atanikumbusha neno la mwisho nililolizungumza? Mnaona mazoea, mazoea. Mtihani, ngoja nikae. Tuyaepuke nini jamani? Nani na nani kati yetu yupo tayari kabisa kuanzia time hii inayozungumza kwamba yeye anaepuka mazoea? Onesha dole. Watatu tu. Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa nakukumbusheni, nimesema hivi kwamba kuna nchi zimeinuka. Sababu ya kuinuka ni nini? Sababu? Madrasa. Tumeelewana? Nchi zipo zimeinuka. Sababu ya kuinuka ni nini? Je, kati yenu hakuna watu wanachangia watoto kutokwenda madrasa? Mnatarajia tutainuka vipi? Tayari nimeshakudokezea kwamba zipo nchi zimeinuka kupitia nini? Wewe wamzuia mwana kwenda wapi? Tutainuka vipi? Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Kuanzia muda huu ujaribu, kabla sijatoka, jaribu kutafuta sababu zilizopelekea chuo kile, madrasa ile.
Nyuma huko. Unajua hapa na kuku wengi hapa unajua.
Ni maisha haya. Mimi ni mtu wa kawaida na napendelea niishi wa kawaida.
Maisha ni haya. Ukijisahau unayafanya maisha magumu, utakwama, wenzako ya kwao yanafanya nini? Maisha haya tu ya kawaida, wala msingeshughulika.
Anakuja kuyazoa.
Ni mtu wa kawaida jamani, nafanya mwenyewe ili msiwe na wasiwasi. Tumeelewana? Yalla. Hivyo nani aweza akatupatia jawabu? Kwa nini madrasa ile?
Haya basi kabisa.
Kwa nini madrasa ile hawakupatapo kukaa wakazungumza kitu au wakushughulisha kama wakushughulisha? Basi mimi mtu wa kawaida.
Antu wa kawaida goli. Wanazo mavika ntu apemba.
Yalla. Sawa, asante. Sasa maona hii? Maona hii? Nini?
Jembe.
Jembe. Kitu chenye thamani sana kilichodharauliwa na wengi. Hii maiona? Kitu chenye thamani mno kilichodharauliwa na wengi. Kiasi ambacho kwamba ukimuuliza mtu kazi yako nini, hayupo tayari kusema yeye ni mkulima.
Mjembe.
Ni msiba mkubwa. Sababu gani? Twaishi
Wea.
kimazoea. Tujaribu kuyaepuka mazoea. Mmenipata jamani? Mimi nimezungumza na nyinyi, nimetumia lugha hizi sababu fikra zetu ni tofauti na hizo nyingine zilizotangulia. Tunakamilisha kamilisha, sio kwamba waliotangulia wamekosea, hapana. Tumeelewana? Na sisi katika kukamilisha kamilisha kwetu hatutomaliza yote. Mengine tutayabakisha. Yale tutoyabakisha mwanao ndio atakuja kuyakamili. Naye katika kukamilisha kamilisha kwake hatofikisha kijukuu, vijukuu watakuja wanakami. Ndio dunia ilivyo. Hatupo hapa kwa kumuweka kasoro aliyetangulia. Tupo hapa kuzibaziba mianya iliyodhihiri kwa wale waliotangulia, tukiwa na yakini kwamba na sisi mianya hii ipo. Nani kati yetu atakuwa tayari tuzibe mianya pamoja? Tupo tayari eh? Haya, tumetokea kijiji cha Gongo. Mimi hatua ya mwanzo ambayo nakuomba tuzibe mwanya, tuwaunganishe hawa watu ambao kama hatukufanya hivyo tunaweza tukajikuta wamekuwa ni wahasimu. Kwa nini watakuwa wahasimu? Chuo namba A kinahitaji watoto. Chuo namba B kinahitaji watoto. Kila chuo kinahitaji nani? Na mtoto anayehitajika ni yule. Vyuo vingapi hawajafanya uhasimu tena? Je, wakifanya uhasimu moto haujawaka hapa, itasimama hospitali hapa? Haisimami. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mimi hatua kwanza ya mwanzo na kuombeni tuwashawishi, sababu wewe una mwanao chuo kulia na mimi nina mwanangu chuo kushoto. Tuwashawishi hawa watu wajaribu kukaa pamoja, japo mara hii kwa mwaka, sababu wakikaa mara hii kwa mwaka wanaweza wakapanga mkakati kwenda kuzungumza na mwalimu kwamba basi mtoto basi tupe kwa dakika 5 hiyo siku ya Jumapili, dakika 5 tumpate Qur'ani, tupate radhi za Allah, halafu aendelee huko, sababu ni msiba huu. Msiba ambao nakuelezeni, watoto twawapeleka shule, matokeo yake watoto sasa hivi dini hawa. Mimi nazunguka maskulini na hapa nazunguka maskulini. Nimekuja leo Jumapili sababu hakuna skuli zinafanya. Kitoka nipo hapa na Randa na Unguja hivyo hivyo, vyuo vikuu tunaenda. Tunajua hali iliyoko vyuo. Tunajua hali zilizoko maskulini. Haijambo bado Pemba ni Maka ndogo. Kule kwetu asikudanganye mtoto kabisa.
Uko Unguja asikudanganye mtu. Lakini kwenu hapa bado Maka. Haya. Unguja nayo iliwahi kuwa Maka po. Kuna changamoto zilizoingia. Fursa zinakuja kama tulivyokuelezeni kwamba huyu mvuvi anapokwenda kuvua amefunga tanga, huhitaji nini?
Upepo.
Upepo ili apate kuendelea na safari yake. Lakini matokeo yake upepo wamjia na vumbi, ajaa vumbi na hali ya kuwa alikuwa halihitaji nini? Ndio hivyo hivyo. Twahitaji skuli, na mimi naipenda watoto waende skuli. Lakini skuli tena imekuwa sababu watoto wasisome dini. Sijui kama waona. Na wala mtu asiseme hao watu wanataka kutukafirisha. Ni uongo, hawana lengo la kutukafirisha, wanaboresha elimu. Chuo kile kikiwa ni chuo kikaweka nasari, kitakuwa na primary. Imetoka primary ikawa sekondari. Huyu huyu mtoto anayehitajika skuli ya Mbuzini aende tuition yake itakuwa pale pale anakosoma dini yake. Sijui mmenielewa? Hujaupata muda vizuri na mwanao akasoma dini na akasoma nini? Ukapata radhi yako ya Mola wako. Duniani umekunywa maziwa na mbele ya Mola wako ukapewa sawa. Badala ya duniani unywe maziwa na kesho jikoni. Inatufaa nini? Kwa hiyo sisi tuna muondoko mwingine kidogo. Muondoko tunaotaka kuwaamsha watu jamani ni huo, kwamba watu wajiletee maendeleo katika maeneo yao wenyewe. Sababu ukimtarajia mtu aje akuletee maendeleo hapa, ujue kuna siku ataondoka. Kwa hiyo bora ufundishwe kuvua badala ya kuletea samaki aliyevuliwa. Kwa hiyo hii ni hatua tu kidogo na kushtua. Na Waswahili wanasema ukimuona mwenzako anyoa, tumeelewana? Nyinyi mliokuwa hamkai gongoni, Bi Fatma haipo gongoni sasa hivi. Kwa hiyo kama Bi Fatma anyoa leo, wewe ufanye nini? Mwanipata?
Mm.
Sisi walimu wa chuoni huwa tunatafsirika vibaya mbele ya wale wenye kusimamia elimu ya upande wa pili. Wakikuona tu waja chuoni, waja skuli, pengine umekuja kumwandikisha mwana, wanajua kwamba ehe, huyu anakuja kulalamika kwamba watoto tunawachukua Jumapili na Jumamosi. Kwa hiyo tutalivunja hili kwa njia hii. Sasa mimi nilikuwa napendelea tufanye kitu kimoja, ila bahati mbaya nayazungumza haya mimi si mkazi, nitaondoka. Hatua ya kwanza, nyinyi mliotoka mitaa tofauti mwajua walimu, hebu jaribuni kuzungumza na walimu wenu wakiwa tayari, tumeelewana? Wakiwa tayari tunaweza tukakaa nao kwa siku nne kabla sijaondoka, wakapanga wenyewe tukae wapi, tusomeshane, tupeane mbinu vipi mtu anaweza akatoka katika hatua ya madrasa, tumeelewana, akaotesha hospitali jirani. Haidhuru kwamba itachukua muda. Kwa hiyo hii ya mwanzo, hiyo siku nne za mwanzo tukikaa pamoja, atachokipata hapo sisi tutaondoka, lakini kinaweza kikawa ni chachu ya kumfanya aje apande boti atufuate tuliko. Au inaweza ikawa ni chachu itokeze siku apige simu, kwani lini mwaje tena? Sijui mwanipata? Sababu huja pia walimu wa skulini wanapofuatilia tunavoenda madrasa,
Na mgeni kidogo hapa kwenye madrasa. Namna.
wanahisi kana kwamba pia na watoto tunawapotezea nini?
Ngoja kidogo na mgeni.
Muda. Sababu mara nyingi Na ni mara chache sana sisi kusoma zama na alama zake. Hivyo nani kati yetu atayesema hatuhitaji kuwa na madaktari wetu wenyewe wenye imani yetu hii hii?